Mhesh. It's me, Victor Volcano Moyo Odhiambo, your former colleague in Parliament and soon to be reinstated Member of Parliament for Taifa.
Ah, Victor.
Yes. Everybody calls me Mayweather.
Nimekukumbuka Victor wa kura sita, eh? So, how is life treating you outside here as a civilian?
Well, not good, not good. But after my meeting with Mama today, everything will be sorted.
So you're here to see Mama also, eh?
Yes. But be very careful with this receptionist, eh? Hmm? She thinks she's the Speaker of the National Assembly.
Good morning, Mheshimiwa. How are you today?
Niko sawa.
Huh.
Niko sawa, Miriam.
Okay.
Is she in?
Yeah, anakuexpect.
Mheshimiwa, a quick one, please.
Hey, hey. Nani amekwambia ingia huko? Hebu kaa pale. Ngoje. Cha kiherehere.
Look, you told me Mama was busy. Huh? This is unacceptable. After I'm reinstated back, I'll come for your job.
Unafanya nini na kijana wa form 4 wewe? Na mmetoka wapi? Yaani Matthew, siku hizi umekuwa gaidi sugu, mwizi. To an extent unaibia babako gari, unaanza kutembea na wasichana.
Mom, I'm sorry.
Sorry for what?
Cheki madam, mi sikuwa najua. He made it seem like he's an adult.
Oh, so wewe uliona tu gari ikakufurahisha, si ndio? Haukutumia akili yako ukaona huyu ni mtoto mdogo? Shame on you. Nonsense. Na we Maina, ongelesha huyu kijana wako ama ni muue. Ni kusoma atasoma ama ni wanawake ataanza kufuatana na wao?
Matthew.
Nonsense. Fine.
Matt, mbona ulifanya hivi? Hauna hata driving license, unaiba. Matthew, something bad would have happened.
Imagine. So Matthew, hizi ndio vitu mnafunzwa shule. Matthew, you are a disappointment. Hatujamalizana. Hebu pita tuende tumalizie nyumbani. Rubbish. Mimi nalipa hapa school fees na hapa useless.
Afisa, huyo ni kijana yangu huyo, mmemuona aje? Hakuna mtu bwana. Kijana yangu ni Steve. Ni Steve, si ndio?